أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chetu cha Pendeza kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, vipi utaweza kujipendeza na kujipendekeza kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka ziko njia nyingi sana, na tumetangulia kutaja baadhi zake tukiwa leo tu katika halaka ya tatu, na hapa tutaangalia hili ambalo kwamba lililo kubwa kabisa, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba aliyefanyiwa sahali na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ni gani hilo? Ni la subra. Tutakwenda kuliangalia la subra kwa vigawanyo vyake. Naam, fallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, anawapenda wenye kusubiri katika mitihani ambayo kwamba yenye kuwakumba. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kusubiri katika kusimamisha taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kusubiri katika kujikataza na kukatazika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu kama hawa, na watu hawa sio yote ambaye kwamba anaifika katika daraja hii isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mu'min, kwa hadithi ya Mtume sallam ambaye kwamba iliyokuja katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Subra sio yote ambaye kwamba mwenye kujipamba na subra katika matatizo. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni mimi na wewe kujipamba na subra na kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la subra. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza.
عليه السلام.
Ja'alani Allahu wa iyyakum minas sabirina wa billahi.
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.